Habari za wasana, karibu World Sports 14 kupitisha kwenye matokeo ya mchezo wa soka kwa siku ya jana kwenye michuano ya UEFA Champions League. Usiku wa jana barani Ulaya, viwanja vinne vilitoa hatma ya vilabu vinavyosonga kwenye hatua robo fainali katika michuano hiyo. Nchini Ureno, kwenye mchezo wa mapema, wenyeji Sporting CP wameibuka na ushindi mnono dhidi ya klabu ya Bodo Glimt. Katika mchezo huo, Sporting ilifunga magoli matatu katika dakika 90 na hivyo kumlazimu mwamuzi kuongeza dakika 30. Katika dakika 120 za kipute hicho, wenyeji Sporting CP wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 na kusonga katika hatua robo fainali kwa aggregate ya goli 5-3. Huko England, machozi na simanzi vilitawala usiku wa jana baada ya vilabu viwili kuaga michuano hiyo mikubwa barani humo. Maana halisi ya kisasi ni kile kilichotokea London, Chelsea wakiwa darajani wamebamizwa goli 3-0 na PSG ya Ufaransa. Katika mchezo wa mkondo wa kwanza, Chelsea ilikubali kipigo cha goli 5-2 ikiwa jijini Paris. Hivyo PSG inasonga katika hatua robo fainali kwa aggregate ya goli 8-2. Ule msemo wa haishi mpaka ishe ni kwenye dimba la Etihad. Real Madrid wakiwa ugenini wameibugiza klabu ya Man City goli 2-1 katika mchezo huo wa marudiano. Vinicius Junior aliitikisa ngome ya City kwa kuipatia Madrid magoli hayo katika dakika ya 22 na goli alilofunga kwa mkwaju wa penalty katika dakika 93 ya mchezo huo. Haaland aliifungia City goli la kufutia machozi kunako dakika 41 ya mchezo huo, na kwa matokeo hayo Real Madrid inasonga katika hatua robo fainali kwa aggregate ya goli 5-1. Bernardo Silva alionyeshwa kadi nyekundu kunako dakika ya 20 ya mchezo huo na hivyo kuwalazimu City kucheza wakiwa pungufu. Na mchezo wa mwisho ulikuwa vinara wa EPL washika mtutu wa jiji la London waliibuka na ushindi mnono dhidi ya klabu ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Arsenal ikiwa nyumbani pata goli la uongozi kupitia kwa Eberechi Eze kunako dakika 36 na goli la ushindi lilifungwa na Declan Rice kwenye dakika 63 ya mchezo huo. Kwa matokeo hayo, Bayer Leverkusen ameaga rasmi michuano hiyo. Klabu ya Arsenal inatinga katika hatua ya robo fainali kwa aggregate ya goli 3-1. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari zaidi za michezo, tafadhali endelea kufuatilia World Sports 14. Kwa heri.